Ujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, ikiwa basi tumeshukuru Mungu kwa wema wake, kwa ukuu wake, maana amekuwa Mungu mwema. Tupita pita kwa pamoja, au sio? Naam, na kabla basi tuenende pale moja kwa moja, hakikisha kwamba umesubscribe, ukiambia sign in na Gmail account yako, click notification bell ambayo iko hapo kando, alafu copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema tena zaidi. Niruhusu tuenende moja kwa moja katika Pitapita za kwangu. Of course, siku ya leo ya Jumatatu, basi mambo yako vipi? Nilifika wapi? Mambo yalikuwaje? Naam, nianzie katika eneo la wapi? Naam. Niruhusu nianzie eneo la inaitwa Makongeni Thika. Makongeni Thika, ambapo inasemekana kwamba kuna dem mmoja aliyedhani alikuwa amepata mpenzi wa ndoa alibaki pweke baada ya jamaa kumtoroka akisema anapenda anasa. Jamaa huyo alidai alijuana na demu huyo kazini walipokuwa wakishiriki maombi ya kikundi fulani, na demu huyo hakuonyesha dalili zozote za tabia mbovu, jambo ambalo lilimfurahisha. Lakini hata hivyo, majuzi alimwacha demu huyo akasema alikuwa amepoteza sana na juhudi za kumbadilisha zilikuwa zimeambulia patupu. Kwa hivyo basi alikuwa si kupoteza, alikuwa amepotoka sana. Yaani jamaa, demu anasema kwamba nimepata mtu, lakini jamaa akafika sijui nini ambayo mwanaume aliona ndiye akaona demu amepotoka sana. Sijui ni kile ambacho nafikiria, sijui nini nilifanya. Ukuwe na mtu ambaye unamuona alafu unamwamini, alafu mfika tu mahali all of a sudden na lose trust na yeye, unasema huyu amepotoka sana, huyu anapenda anasa sana, huyu I don't know aliona nini, wewe unafikiria nini? Tafakari zaidi katika Pitapita za kwangu, eneo la Makongeni Thika. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kahuria kule Nyeri. Kahuria Nyeri, kuna mabaunsa katika klabu moja iliyoko hapa walimtia Polo adabu kutokana na amri alizokuwa akiwapa. Inasemekana kwamba Polo huyo alipowasili klabuni aliwaamurisha mabaunsa kuwa ange langoni ili mkewe asiingie klabuni. Kwa hivyo yani waweke anasema kwamba wife yangu asiingie hapa. Yani unaonyesha picha. We umeenda pale, hutaki mke wako akuje. Kwani unaenda kufanya nini klabuni? Unajua kuna watu sasa unapatia masoja kazi yao ni kutunza usalama ama kuhakikisha kwamba mke wa mtu akuje. Ai, surely kuna watu. Haya, ukitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Nakuru mjini. Naam, kuna kapera mmoja mjini humu alishangaza marafikize kwa kufurahi sana alipogundua kwamba mpenzi wake ana binti anayesoma chuo kikuu. Kulingana basi na habari ni kwamba kapera huyo aliamua hatimaye kutafuta mrembo wa kumwoa baada ya kusukumwa sana kupata jiko. Yaani jamaa amekaa kaa, miaka tumesonga. Kwa hivyo alipopata dem na baada ya kugundua kwamba huyo dem ana mtoto, ai alifurahi akasema, watu ambao walikuwa wananidharau na wa mke pamoja na mtoto. Ai, kwa hivyo ni sababu ya kushukuru. It calls for celebration, you know. Yaani unapata mtu akiwa na mtoto. Kwani huyu jamaa hajiamini kwamba kama atapata mtoto wake? Sijui, tafakari zaidi. Kwa hivyo alifurahi, akaweka sherehe, anaambia jamaa, niko na mpenzi na huyu mpenzi ana mtoto. Mimi niko juu. Haya, semi kitu, tafakari zaidi. Nikivuka nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la kule, kasema cha nivuke mpaka kule Isiolo. Isiolo yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa alishangaza alipotenga wiki moja ya kufunga akiombea mpango ya mmewe kuenda majuu isambaratike. Naam. Haya, unajua ni vizuri kuelewana. Inasemekana kwamba inadaiwa kwamba jamaa alipoeleza mke wake kuwa kuna rafiki aliyekuwa akimfanyia mpango wa kuondoka nchini, alipinga wazo hilo, lakini pingamizi yake haikubadilisha msimamo wa jamaa, ndipo akaanza maombi. Mama aliomba. Na mtu wako ambaye mnaitwa mtu mmoja akiomba, chunga sana, chunga sana, huenda basi usifaulu na mpango wako. Kwa hivyo akasema anaenda majuu, na jamaa mke akasema na akaamua kufunga na kuomba. So sijui Mungu atasikia maombi, wasemaje? Maoni yako yepi? Nikimalizia nikasonga hapa karibu, nikaenda eneo la Ruiru. Ruiru hapa Ruiru mjini ambapo vitu bei si ghali. Ruiru alisema ambapo si kuna mama mmoja wa hapa alisalia kukadiria hasara alipohepwa na jamaa baada ya kumnunulia pikipiki. Jamaa alimzomea mama huyo Alipojaribu kudai pikipiki yake. Huyu ni mama ambaye amefika mahali, wale wamama wa kupita na vijana wadogo. Kwa hiyo basi amepata ka kijana, akaona kijana wacha nikatunze kakue kamzee hapa eh? Mimi nikuwe sponsor. Sasa kijana akafika mahali kumbe anaingiza mama box. Mama akafika mahali akamnunulia pikipiki. Baada ya kununulia pikipiki, mzee akaamua, kijana akaamua kanyaga kubwa kubwa, akamwacha, akamwambia jisort, utajipanga. Sasa akiwa utadu, mama akijaribu kuongea akamwambia wewe. Hapo ndio iliishia. Naam. Kwa hivyo alimwenjoy tu. Okay, mama akajua ajui. Ni katika pita pita za kwangu yalifanyika wapi? Eneo la Ruiru. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Nasema hakikisha kwamba umesubscribe. Usiondoke kama umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapa kando, alafu copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Lakini zaidi ya yote, make sure umesubscribe. VMM nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. Kwenye pita pita za kwangu nakwambia make sure umesubscribe na bye bye.